Unaweza ukashtuka na hii taarifa, mpenzi mtazamaji, lakini ndo hivyo, ni taarifa tu njema kwa huyu bwana ambaye ameweza kufanikisha, madaktari wameweza kufanikisha kumwekea figo ya nguruwe. Mpenzi mtazamaji, mgonjwa huyu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la figo, madaktari waliweza kufanikisha kuweza kupandikiza figo yake na sasa hivi tunavyoongea tayari amesharuhusiwa kwenda nyumbani. Mwanaume wa kwanza kabisa ulimwenguni kupandikizwa figo iliyobadilishwa vinasaba kutoka kwa nguruwe ameruhusiwa kutoka hospitalini. Mtu huyo mwenye umri wa miaka 62 aliruhusiwa kwenda nyumbani wiki 2 tu baada ya upasuaji wa dharura katika hospitali kuu ya MGH iliyopo pale Marekani. Upandikizaji huo wa viungo kutoka kwa nguruwe uliobadilishwa vinasaba au kufanikiwa katika siku za nyuma, lakini mafanikio ya taratibu nakwambia hadi sasa yamesifiwa na wanasayansi kama hatua ya kihistoria katika uwanja wa upandikizaji huo. Katika taarifa katika hospitali hiyo wanasema kwamba alikuwa akipambana na ugonjwa wa figo na alihitaji upandikizaji wa kiungo hicho ili kuokoa maisha yake. Madaktari wake walifanikiwa kupandikiza figo ya nguruwe iliyobadilishwa vinasaba katika mwili wake katika upasuaji uliofanyika kwa saa 4 tarehe 16 mwezi Machi. Walisema figo ya jamaa huyo sasa inafanya kazi vizuri na kwamba hahitaji kufanyiwa tiba yoyote ya dialysis. Katika taarifa ya dokta huyo, kijana huyo ambaye anafahamika kwa jina la Slaman amesema kwamba amepata furaha kubwa sana kutokana na taarifa hiyo. Anasema ni mtu ambaye anajiona ni mtu mwenye bahati sana katika maisha yake. Ni mojawapo ya nyakati za furaha sana kwangu katika maisha yangu haya. Namshukuru sana Mungu na madaktari wangu hawa. Huyo ni Bwana Suleiman katika salamu zake za kushukuru. Huyu hapo katika habari picha kama unavyomuona, na hao ndo madaktari watatu bingwa ambao walifanikisha zoezi hili hapo.